Kule Naivasha itakumbuka kwamba ni sehemu ambayo ilikumbwa na machafuko mabaya sana na jamii mbalimbali kufurushwa na watu kupoteza uhai na watu kupoteza makao. Hivyo basi mwenzangu Mary Kilobi aliandaa taarifa ambayo inatathmini hali ilivyo Naivasha kwenye mchakato huu wa masuala ya uwiano na maridhiano miongoni mwa jamii. Karibu Mary.
Sisi tunaamini Mungu juu kwenye tunatembea tunasikia tu kuna utulivu. Utulivu. Sasa hatutaki kujijasia hiyo ingine, hiyo ingine inaletwa na shetani.
Ni matamshi ya matumaini kwa baadhi ya waathiriwa wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 2008. Evelyn Njoroge ambaye ni mkazi wa Naivasha na mhubiri anasema kuwa ghasia hizo zilimwathiri pakubwa, kwani alilazimika kuondoka mahali alipoita nyumbani kwa miaka 12 bila chochote.
Baada ya uchaguzi ikawa more worse kushinda wakati wa kampeni, na ikawa sasa mahali tulikuwa tunaishi hakungekaika tena. Mahali tulitoka ikawa kwamba hata kile ulikuwa nacho kutoka nacho ilikuwa ni vigumu.
Hatua ya kuwasamehe waliomkosea imekuwa na thamani kubwa sana maishani mwake na hata kwa familia yake kwa jumla. Kulingana na Evelyn ambaye sasa anahusika na kazi ya uhubiri na anahusika pakubwa katika huduma ya upatanishi, anaamini matamshi yaliyotolewa na wanasiasa wakati wa uchaguzi ndio yaliyosababisha machafuko.
Wakati huu wa uchaguzi ama wakati huu wa election, ni vizuri kabisa viongozi waone jinsi wanavyoongea, kwa sababu matamshi ambao wanatamka pia inaweza kuwa inasababisha mambo makubwa sana na inatuma watu wakuwe na bitterness na pia inaweza kuleta vita.
Tulimtembelea Margaret Akinyi ambaye ni mama wa watoto watatu. Baada ya ghasia hizo, alilazimika kurejea nyumbani alikozaliwa, lakini maisha yakawa magumu sana kutokana na kupoteza kila kitu walichomiliki na mumewe na hata kufikia kiwango cha kukosa chakula na basi kusimangwa na jamaa zake, na hapo ndipo alilazimika kurejea katika mji ambao aliita nyumbani kwa miaka 23.
Sasa tukawa na mateso mingi, tukijaribu hivi inashindikana, tukijaribu hivi inashindikana. Mimi nikaambia mzee wangu, mimi nitarudi liwe liwalo. Na mimi roho yangu inaniambia nirudi saa hii, hata kama nikuuza hizi mahindi ya Sara niuze nirudi. Na juu wewe unajua nilikuwa na marafiki, hatutarudi tukiwa pamoja. Lakini nitawaacha na huyu kijana mwenye ako 8 na mimi nirudi na huyu mdogo, sitakosa kwa kwenda juu nilikuwa na marafiki.
Lakini je, aliporejea bila chochote alianzia wapi?
Wakakodesha nyumba, wakachanga 1200, wakakuja wakatulipia nyumba. Senye zilibaki wakaniachia. Sasa nilipoenda kanisa mara ya kwanza, marafiki zangu sasa wakaniona wakaanza kunicancel. Wengine wanajua tunafanya hiyo kazi ya chapati, wengine wananunua hizo unga wanaleta.
Ingawa maisha kwake hayajarejea kuwa kama ilivyokuwa kutokana na kupoteza kila kitu, anasema ana matumaini makubwa ya kuwepo kwa amani wakati wa uchaguzi wa mwaka huu.
Kulipokaribia sana, sasa wasiwasi ni lazima ingie mtu. Lakini kulingana na vile kila pahali ninaenda, nikienda kanisani, tunaambiwa tu maneno ya amani. Na mimi nikipima watu kivyangu naona ni kila mtu anataka amani. Tukienda groups sawa mama, tukisaomba hata kabla ya kitu kingine chochote, hiyo ndio inakuwa ya kwanza.
Ghasia zilizotokea baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 mwaka 2008 zilisababisha dhiki kuu miongoni mwa wananchi. Baadhi ya waathiriwa wa hapa Naivasha wameamua kuweka matukio hayo katika kaburi la sahau na wameanza maisha yao upya. Mwaka huu wana matumaini kwamba uchaguzi huu utakuwa ni wenye amani. Mary Kilobi, KTN Leo, Naivasha.